Mimi ni Dr. Robertson Michael Simbagije, mtafiti mkuu wa mazao katika Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Niko kituo cha TARI Hombolo na tunashughulika na mazao yanayovumilia ukame. Mazao hayo ni kama mtama, uwele, ulezi, mbaazi, alizeti, kunde na mazao mengine. Kwa sasa tumeanza utafiti wa choroko ambazo zina madini chuma, madini ambayo ni muhimu sana katika kuzuia upungufu wa damu kwa watoto chini ya miaka 5 na kwa kina mama wajawazito. Choroko ni aina ya mazao ya mikunde ambazo zenye madini ya chuma kwa wingi. Na labda utauliza ukubwa wa tatizo la upungufu wa madini ya chuma ukoje mpaka mnaingia kwenye utafiti huo? Ni mkubwa mno. Karibu 57% ya kina mama wajawazito wanapata upungufu wa damu, kwa jina wanaita anemia. Watoto chini ya miaka 5 upungufu ni 73% mpaka 80% ya watoto wote wanaohudhuria kliniki wanakuwa na upungufu wa madini ya chuma. Kwa hiyo utaona ukubwa wa tatizo. Lakini hilo lote linatokana na kuwa watu wengi hawajui kula vyakula vyenye viinilishe husika kwa umri husika kwa wakati husika. Kwa hiyo hizi choroko zimezalishwa, huu ni mwaka wa 4 wa utafiti wa choroko zenye madini chuma. Vituo vinavyohusika ni pamoja na Selian, Ukiriguru, Ilonga na TARI Hombolo. Tunatazamia kupata mbegu bora 5 karibuni zenye madini chuma kwa ajili ya kusaidia kupunguza upungufu huo wa madini chuma kwa jamii niliyoitaja. Aina hizo 5 ziko TOSCI kwa hatua za NPT. NPT ni National Performance Trial, na katika National Performance Trial wanakuwa wanaangalia jinsi ambavyo zinastahimili kutoka mazingira mbalimbali, kutoka agroekolojia moja kwenda agroekolojia nyingine. Sasa kwa utafiti huu wa hapa uko hatua za mwisho kama nilivyosema, baadhi zimeisha chaguliwa ziko TOSCI na zingine bado tunazifanyia utafiti kwa ajili ya kuangalia ustahimilivu wa ukame. Kwa hiyo hili jaribio lilipandwa Januari, lakini lengo ilikuwa zikutane na ukame wa mwezi wa pili, na hilo limefanikiwa. Mwezi wa pili haikunyesha mvua kabisa mwezi mzima, na mwezi wa tatu wiki ya kwanza na ya pili haikunyesha mvua, imekuja kunyesha wiki ya tatu. Na unavyoziona utaona kwamba kuna aina zinazovumilia ukame ambazo zimeweza kukaa tangu wakati huo na sasa zinaweza kutoa matunda kama mnavyoweza kuangalia kwenye picha. Sasa zinatumikaje? Hizi zinaweza kutumika kama mboga, kulia na wali, kulia na ugali, lakini pia tunalenga zitumike katika vyakula vya kulikiza. Vyakula vya kulikiza ni kile chakula ambacho unaandaa kumzoeza mtoto kupata chakula kigumu. Kina mama wengi wanajua kwamba moja ya vitu wanavyotumia huwa ni soya. Soya ukuaji wake katika mazingira yetu imekuwa ukisumbua sana tangu miaka ya 70. Lakini choroko hizi zinaweza kustawi hata mazingira kame kama Dodoma na Singida, na kuna wakulima wengi tu wanalima Kondoa choroko, lakini matumizi yake ndio walikuwa hawajayaweka kipaumbele kwa sababu ya kutojua hata viinilishe vilivyomo. Kwa hiyo sisi tuna kampeni pia ya lishe kwenye kliniki za kina mama na watoto kuhakikisha hili choroko inatumika kwenye kutengeneza uji na kutengeneza vyakula vya kulikiza. Choroko pia zina soko zuri, huko India, watu wanazipeleka India. Na hata hapa hapa kilo moja ya choroko ni shilingi 2,000 mpaka 3,000. Kwa hiyo ukilinganisha na kilo ya maharage huenda kwa sasa ukasema ni sawa, lakini bei ya choroko haipandi wala haishuki. Iwe wakati wa mavuno ni 2,000 kwenda mbele.
Kwa sababu wakulima ni wachache na wale wanaoijua vizuri choroko hiyo bei sio kubwa. Kwa hiyo tunashauri wakulima pamoja na kulima mazao mengine kama maharage, kunde, lakini choroko nazo kwa sababu ya sifa yake hiyo ya kuweza kuvumilia ukame kidogo, lakini pia hivyo viinilishe vinavyohitajika kwa jamii kubwa ya kila familia ili viweze kupatikana kwenye familia. Si mbaya kama kila familia ikiwa na heka moja ya choroko. Choroko haina gesi ile inayotokana na maharage ya kuvimbiwa. Hakuna mtu anaweza kula choroko akasema nimevimbiwa. Hapana. Na kama nilivyosema, choroko inaweza ikatumiwa kuanzia wakati mchanga kabisa wa umri mpaka uzeeni, kwa sababu hayo madini chuma ni pamoja na madini pia ya calcium na madini mengine yamo kwa wingi pia. Na kufikia sasa tumeisha tambua hizo, tunazisubiri kwa hamu ili tuanze kwenda kwa wakulima sasa kufanya majaribio haya kwa wakulima na kutengeneza demo na kuwaonyesha. Tunapowaonyesha mapishi yake, tuwaonyeshe pia na zao linavyolimwa na nini, ili ikiwezekana tunapopeleka teknolojia za mtama tupeleke pia teknolojia za choroko. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni kutumia choroko kama chakula chetu cha kila siku kwa afya bora.